Nakoki te Yawe, sunga ngai, sunga ngai, sunga ngai, sunga ngai, nga moko nakoki te Yawe, sunga ngai, nga moko nakoki te Yawe, sunga ngai. Naza moke, nayebi yo oza monene, bitumba nyonso yobunda, nayoka sango te balonga yo, elombe mobali yo, bomoi ekufa, osimami na maboko na yo, Yeshua Mashia. Ngai naza moke, nayebi yo oza monene, bitumba nyonso yobunda, nayoka sango te malonga yo, elombe mobali yo, bomoi ekufa, esimbami na maboko na yo, sunga ngai, sunga ngai, sunga ngai, sunga ngai, sunga ngai, nga moko nakoki te Yawe, sunga ngai, nga moko nakoki te Yawe, sunga ngai. Nzambe wani iyo Nzambe Nzambe wani ngakubizini kuluka wakigenda ndambi wani iyo kuluka wakigenda ndambi zambi wani kakubisi kuluka wakigenda ndambi zambi iyo kuluka wakigenda ndambi zambi wani kangulishe kuluka wakigenda ndambi zambi iyo kufuluka kutenga ndambi zambi wani kangulishe yaya kwetu nyaziwani yaya kwetu iyo. Shalom, shalom wapendwa. Hii ni kutaka tu kufanya changamoto kidogo na kukumbushana kama mahali penye dunia iko naenda, iko naenda pabaya. Nitaka kuambia umoja wala wawili, niwaambie kwenye dunia naenda. Yaani mwenye anaweza akatusaidia saizi ni Yesu Kristo tu, njoo makimbilio na njoo jibu tosha. Jambo la ajabu lenye niko na shangala nayo kwa leo, tuko tunakuwa contrôlé mu kila kitu. Hata ukiongea mulugha yote ile utaongea, ujue kama utakuwa contrôlé. Nilitoka kushare video mu YouTube, ile video ilifungwa. Nikitaka sema nitumie mtu inakatala, wanaibloque. Yaani sahi antuka tujitafute na tutafute mwae gani yenye tutakuwa tunajikulisha sisi wenyewe, tusikuwe tunaonga mpaka twende Sunday. Itafika wakati yenye hatutaenda tena dimanche. Sasa walitufunga tena mwaka jana nadhani ilifika wakati mwaka kama 2020 mpaka 2021 ilifika wakati yenye tulifungwa makanisa, hakuna kuingia, hakuna kufanya nini. Antuka neema ya Mungu iendelee kwa watu wake. Ni changamoto ndogo tu yenye nilikuwa nataka kupeana. Mungu awabariki na kuendelea kuwaweka nguvu. Siku zenye tuko tunaishi namu ni mbaya, hata kama leo wanaweza sema walikatala vile vitu vyao, lakini ifo tuendelee kulamuka tu juu hawa watu ni wajanja sana. Shetani ni mjanja, shetani ni mjanja sana, na maandiko inatuambia katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, 1 Thessaloniciens 5 kuanzia ku 3, anasema wakati msemapo kuna amani na usalama, ndipo uharibifu wajia kwa ghafula. Yaani saa utasikia tu wanasema bana cancel kila kitu, wananyamaza, yani hakuna tena kuvala maski, hakuna tena hizo ushindano, hakuna kuforce, hakuna tena kufanya nini. Jua kutaka kulalisha Wakristo, wanakulalisha, bakisha kulalisha, wanafikiria kama na wewe unalala tu, naona si amani inakuya, kila kitu kinarudia ku normale. Mi je ne pense pas kama kuna kitu kitarudia ku normale, lakini Wakristo tuwakie Imara na vita iko tu juu shetani hata ikala chini na hata lala. Shetani ko natafuta njia zote zenye atawinda mu watu, yaani susi yake na sue yake anaweza kapenda watu wote baingie baende nani watu wamufate kule kwenye anakuaga, lakini Mungu angali na watu wake wenye iko ana benye watu anashikilia. Dadangu, kakaangu, ndugu yangu, kenye nitakwambia ni kuendelea kusimama kwa magoti na kuomba sana, kwa sababu bila maombi hatuwezi tukaweza kitu. Hakuna jambo tunaweza tukajifanyia sisi wenyewe bila maombi. Nilitia hiyo wimbo inamaanisha Mungu tuchunge, tulinde. Yaani bila uwezo wa Mungu hatuwezi tukajiwezea peke yetu. Hakuna mwenye kuna ile nguvu ya kusema kama anaweza akasimama akajifanyia jambo. Maisha nani, vitu ambavyo vyetuko amo biko nguvu, biko nguvu sana. Tuko katika hali mbaya mbaya. Zamani tulikuwa tunasikia dunia inaisha, lakini kwa sasa hatukai ni kama tuko tunavivre, tunaviishi bien, tunaishi maisha ya hali mbaya bien. Nadhani kuna wengi hawaioni, lakini ukisoma mu Mathayo 24 utaona kama maneno yote yenye litabiriwa na manabii yote iko wazi, yote iko wazi kama gisi manabii wote ambao walitabiri yenyewe alisema juu nyakati za mwisho, kama Danieli sana sana ndio alisisitiza na kitabu cha Yohana. Hata Yesu mwenyewe alisema katika kitabu cha Mathayo 24. Antuka hii ni changamoto tu yenyewe niko nataka nikupatie wewe ambaye uko najaribu kulala wala kurudia nyuma juu kuona hali sasa inakuwa mzuri, kila kitu kinakuwa sawa, vitu haviko sawa, vitu viko nguvu. Kuna vingine vyenye niko naona hivi na macho unasema pana, hii kitu haiko kitu ya normal, haiko ya normal hata. Make nilishaishiwa, nishatia video mbili mu YouTube. Moya bali make walinifungia fasi ya kushare, siwezi hata ishare. Nishatia vingine nyenye nitia mbele. Yaani bali blokaka. Bali blokaka. Niko nataka sema tuko controle munjia zote, usiwaze kama kwenye huko uko safe. Lakini kenye nitakupatia tu changamoto, jikaze sana kwa nasoma maandiko, ndio chakula chetu sisi wa Kristo. Na pia ingine jambo ya kufanya ni kuomba sana, tusifunge mikono, hapana. Yaani juu wanasema vita vyetu sio vya mwili, hapana, ni kupigana sana. Sasa unafikiria sema shetani analala, shetani halali na shetani hachezaki. Hakuna siku shetani atacheza, hakuna siku atalalaka. Yeye ndio anajua kama saa hizi nyakati zetu tuko tunaishi hapo, ndio maana iko na litemu kila kitu, analitemu kila njia juu atuelimine na tumfuate kwake. Lakini neema Mungu bado ikingali. Batu wako wanangua kama kikucha kesho wala kigonjwa wala kifanyika nini, njo aende atubu. Ukijaribu ile wakati hautajua na senye watakia kukunyangula. Na saa zingine Bwana wetu Yesu Kristo anaweza akarudia leo, anaweza akarudi leo, anaweza jua na Biblia inasema ni anytime. Hakuna mwenye anajua saa, mwenye anajua saa ni Mungu pekee yake ndio anajua saa, muda na nyakati ambazo Yesu Kristo atakuja, na kifo pia kiko. Tujitahidi sana, Mungu aendelee kututia nguvu, juu bila nguvu zake pia tutaweza. Lakini nguvu, kitu kenye kinatupatia nguvu zaidi, kenye kinatusababisha tunasimama ni maombi na kusoma maandiko kila wakati. Tuachane na madistraction. Hii haiko muda wa distraction. Hii haiko muda wa kusimama si niko naenda kuangalia fulani, kupoteza muda, tuitiane matelefoni. Hii ni wakati ya kusimama na kumwomba Mungu. Mungu awabariki sana. Ilikuwa ni changamoto tu nilikuwa nataka nipatie watu. Nadhani mambo yatakuya zaidi selon na gisi Mungu anatufunulia na selon na gisi anatupatia nguvu. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Nilisahau kujipresente kwa majina, naitwa Shagayo Byankuba.